Taarifa kwa mwananchi wangu, nimepigiwa simu kama mjumbe kutoa hizi taarifa. Naomba mjumbe, una taarifa gani? Mbona mwananchi wako anahamishiwa vitu nje? Una taarifa? Maana hapa kuna mabaunsa. Ikabidi niache shughuli zangu nije nisikilize hili tatizo. Kuja hapa nakuta vitu vyote vimeshatolewa nje, nakuta kuna walinzi, hao watu wameshaondoka. Wakadai wakasema, kwa sababu mimi kwa macho sijawaona. Umeona? Kwa sababu mimi nakaa tu hapa baada ya huyu tukio likotokea hapa. Kwa hiyo mwananchi wangu ni mimi kama nyumba ya tatu tu niko hapa. Lakini sina taarifa aina yoyote. Kwa kweli hata mimi mwenyewe hapa ni mjumbe, kwa kweli nilivyoona vitu vya mwanamke mwenzangu alafu mjane mwenzangu vile vile, machozi yalinitoka. Yaani amenibubujika kwa sababu kwanza toka nimekaa miaka na miaka sijawahi kuona hichi kitu katika huu mtaa. Kwa kweli wametusononesha sana sana, kama sisi serikali, hata sisi wajumbe, kwa hivi vitu wanavyovituma hatuna haki. Wajumbe tunawekwa kwa kazi gani? Yaani wajumbe sana sana tunajua hata polisi wakijaga wanatuanzia sisi wajumbe, lakini sasa wao sijui ni watu gani wametokea, mimi siwafahamu kwa kweli.
Ni kama umewadharau sasa.
Yaani tumedharauliwa mpaka nimejiona kwamba hivi kwa maana hiyo sisi wajumbe hatuna thamani. Hakuna thamani ya kukaa na wananchi kusikiliza kero zao, kwa sababu kero ya aina yoyote, mtu yoyote anaokuja na tatizo lake linaanzia kwa mjumbe. Likishindikana kwa mjumbe linaenda serikali ya mtaa, lakini wao wamekuja kutuvamia. Yaani mtaa wangu kwa ufupi umekuja kuvamiwa, yaani mwananchi wangu amevamiwa.
Jina langu ni Agri Robert Labule. Nilikuwa ndani. Sasa mlango ukagongwa, nikatoka nje. Nikashangaa nimekuta watu watano wamejaa. Yaani wamejaa sasa nini afisa nini walikuwa nini wamevaa gwanda. Sasa nini wakaniuliza nini, wakaniuliza nini, unajua kwa wakaniuliza kwa nini unajua, wakaniuliza kwa unajua ili nini eneo limeuzwa? Nikamwambia hapana, ile eneo nini halijauzwa. Wakasema kwa wanatakiwa kuingia ndani wachukue nini vitu nini watoe nini kila kitu ambacho kipo ndani wakitoe nje. Sasa ni kwa sababu walikuwa wamenizidi, ni hapa nikaacha waingie, maana unaweza ukafungia mlango afu baadaye wakaja wakauvunja. Wadini wakaniambia niingie ndani nichukue nini vitu vyangu vya umuhimu. Nikaingia nikachukua nguo zangu nikatoka. Sasa nashangaa sasa baadaye wakaja wakatoa kila kitu. Sasa mimi nikauliza mkuu wenu yuko wapi? Wakanipeleka kwa jamaa fulani ambaye alikuwa amevaa kanzu, alafu alikuwa amefunika sura, unaona tu macho. Nikamuuliza naomba nini document za mahakama. Wakanipa document za mahakama. Napitia document sioni eviction order. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mwanasheria wetu nimuulize nini shida. Nikampigia mwanasheria, ndio mwanasheria akaniambia kesho ndio walitakiwa kwenda kwa mkuu wa wilaya wasuluhishe. Na pia nini mahakama ya rufaa haikutoa nini eviction order. Sasa baadaye wakatoa kila kitu ndani palibaki peupe. Sasa chumba cha mama ambacho kilikuwa kimefungwa wakavunja mlango. Wakavunja mlango. Sasa kule mama alikuwa nini ameweka hela. Imagine alipe kodi. Wakabeba hela zote. Nini kakaangu nini nini aliacha pesa kwenye begi wakachukua. Yani totally walifanya fujo. Afisa walikuwa wengi, huwezi kufanya chochote. Baadaye sasa ndio ikabidi nimpigie mama, nimpe mama taarifa. Maana mama asubuhi alikuwa ametoka ametoka msibani. Mama ndio yeye akasema kwa yeye tayari anajua. Lakini hapo wakaja.
Wametoa kila kitu, wamefanya fujo. Nauliza eviction order iko wapi? Hamna. Utaratibu wameufuata, hawajaufuata.